Ya, asanteni.
Lakini pia kwa ujumla, wewe binafsi performance ya timu yako Coastal Union mbele ya mnyama umeionaje na unazungumza nini na wana Mangush?
Kwanza tutoe pole kwa kila mwanamangush kwa matokeo ya kusikitisha, lakini pia ya kuhuzunisha, matokeo ambayo bila shaka yatatulaza na maswali mengi sana. Performance ambayo tumeifanya leo haikuwa nzuri. Kuanzia dakika ya kwanza tulikuwa na performance mbaya, mpaka dakika ya 90 tulikuwa na performance mbaya tena katika kila idara, si sehemu ya nyuma, sehemu ya kati wala sehemu ya mbele. Hakuna eneo ambalo tulifanya vizuri. Lakini kwenye football kuna kitu kinaitwa bad luck, na katika kazi tunasema kuna siku mbaya kazini. Kwa hiyo leo tulikuwa na siku mbaya kazini, na sisi mara nyingi tunapokuwa na siku mbaya kazini kama hivi, tunaachana na yale ambayo tumekutana nayo kwa siku hiyo mbaya kazini, tuna focus kwenye siku nyingine ambayo tunapaswa kwenda kufanya mazuri zaidi.
Sabri, pengine labda ni
Simba ilikuwa mzigo mzito leo kweli.
Ya, Simba leo ilikuwa mzigo mzito kwetu kwa sababu walikuwa imara kila idara, walikuwa wazuri kila sehemu na kila dakika ya mchezo waliitumia vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kufanya vizuri, kwa kuwa wazuri, na naamini kabisa pengine inawezekana ni kwa sababu ya kile ambacho wanakifocus kwa maana kwenye resi zao za ubingwa.
Mmeonekana kama wachezaji walikuwa na nia kubwa zaidi ya kuzuia, ina maana mlikuwa kama mnaitaka sare, sio ushindi. Pengine wewe kama mwanasoka na msemaji wa timu, pengine ni kweli mlikuwa na haja ya sare katika uwanja wenu wa nyumbani kama ambavyo mlipata mzunguko wa kwanza?
Mara nyingi na mara zote tunapocheza na vilabu hivi vinavyoonekana kuwa bora au vinavyotajwa kuwa bora, sisi huwa hatuchezi defensive zaidi, tunakwenda kwenda kupambana nao na kucheza nao, lakini kwa bahati tu ni kwamba kama ambavyo nilisema leo hatukuwa na siku nzuri. Hatukuwa na siku nzuri kuanzia kwenye dakika ya kwanza mpaka ya 90. Hatukuwa na siku nzuri kuanzia kwenye eneo letu la backline, midfield pamoja na hata eneo letu la ushambulizi. Kwa hiyo kwa kifupi, timu nzima leo hatukuwa na siku nzuri.
Taarifa ya kwamba baada ya mchezo huu pengine tukashuhudia kikosi cha wanamangush wakirejea Mkwakwani zina ukweli kiasi gani?
Kila mwanamangush anatamani kuiona Coastal, na tunaathirika sana na kucheza mechi za nyumbani tukiwa away, na inawezekana ikawa hilo ni moja pia hamasa kwa wachezaji inakuwa ni ndogo sana. Hopeful tutafuata taratibu kwa sababu asilimia 90 uwanja wa CCM Mkwakwani umeshakamilika. Tutarudi kuchukua ripoti kutoka kwao ni lini sasa tutakuwa tayari kwa kutumika, halafu baada ya hapo tuwasiliane na mamlaka za soka ili sasa zitupe ruhusa, kwa sababu miongoni mwa viwanja ambavyo tumeviainisha kuvitumia CCM Mkwakwani ni kimojawapo. Kwa hiyo tutatoa taarifa ni lini hasa mechi zetu zitarudi CCM Mkwakwani.
Dokeze kidogo ubora wake mpaka hivi sasa.
Kwa asilimia 90 eneo la pitch lilikamilika vizuri. Maeneo ya majukwaa yalikuwa yako sawa, kwa maana yalifanyiwa ukarabati pamoja na kuzunguka uwanja wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kama asilimia 90 huko sawa. Sasa hizi asilimia 10 ni hizi siku ambazo sisi hatukuwa Tanga, hatukujua zilikamilika kwa kiwango gani, lakini kwa taarifa zilizopo kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi chenyewe ni kwamba matayarisho yote waliyopaswa kuyafanya wameyakamilisha.
Shukrani sana.
Okay, asante.